Asante wapenzi watazamaji wa Talent TV, tuko kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Nadhani pia mshawahi kumuona mmoja kati ya washabiki ambao katika kila game lazima waweze kuhudhuria. Bwana vipi kwanza?
Mambo shwari kaka, nashukuru Kama kawaida.
Shwari kabisa. Na usio?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Naitwa Roger wa Simba hapa.
Robi wa Simba.
Yeah.
Bwana, game ya leo tunaingia tukikumbuka kwamba Kagera tulipelekewa msiba na Diego Hamisi Kiiza. Leo kama shabiki unazungumziaje?
Tumejipanga, tunakumbuka machungu ya mwanzo. Watufunga goli moja kule kwao. Tulipata, yani tuliumia sana kama mashabiki na wachezaji waliumia na uongozi uliumia. Lakini kwa leo tusamehe.
Leo?
Wale watusamehe.
Leo ngapi leo?
Leo tuna goli 4.
Eh?
4, mimi nakuonyesha 4. Jioni tafute.
Eh?
Jioni tafute goli 4.
Sawa.
4 tunawapiga.
Sawa sawa.
Unajua burudani itakuwa nzuri. Mechi itakuwa tamu sababu Kagera ana mfumo kama wa Simba wa kuposti mpira chini. Simba naye anaposti mpira chini. Lakini kwa sababu tumejipanga na vile tusamee, tutapiga goli 4 zao, wataondoka zao.
Jana kocha wa Kagera Sugar kwenye press aliweza kuzungumza akasema kitu ambacho tunachoenda kukifanya kesho kwanza ni siri ya kambi, lakini I say msiba utaenda tena kwa mara ya pili.
Ndio maana sababu Simba amejipanga mjomba. Yaani hizi za ndani Simba kajipanga kwenye game. Kutoka kwa hiyo kajipanga. Ligi sasa imekuwa inapoelekea ligi imekuwa ni ngumu. Yaani wale wa chini wanapambana wasishuke daraja. Ndio maana unakuta mechi nyingi vijana wanakamia kamia hapa zinakuwa ngumu. Lakini mimi na imani tumejipanga ili tuweze kutetea ubingwa wetu. Mpaka dakika hii ubingwa uko 50-50. Angalau Yanga anaongoza kwa aggregate point 11, lakini ubingwa uko 50-50. Na Yanga asipokuwa makini, asipojiangalia, Simba bingwa.
Simba?
Yanga asipojiangalia, asipokuwa makini, asipochanga kata zake vizuri, Simba achukua bingwa, anakuwa bingwa. Angalau yeye ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Huo ni ukweli. Nafasi anayo kubwa, lakini asipoangalia, asipochanga kata zake vizuri, Simba anakuwa bingwa.
Au sio? Naomba nikutafute baada ya mchezo kukamilika. Nikushukuru sana.
Nitafute.
Au sio? Asante sana. Ni shabiki mwingine huyo kutoka Msimbazi, mmoja kati ya mashabiki PBA ambao wanaweza kuhudhuria katika kila mchezo ambao unapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi. Endelea kukaa na sisi, subscribe, like, comment ili tufahamu kwamba inakuwaje. Tulikuwa naye na tutaendelea kuwa naye, au sio? Ciao.